Kutokufanya sabu kwa mapema kulikwamisha baadhi ya viwango vya wachezaji, tunaona walikuwa wana delay kwa baadhi ya matukio. Wewe kwako umechukuaje?
Mambo yote ya kiufundi yanabaki nayo Mwalimu Fadlu. Yeye ndo anaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kueleza kwa nini alichelewa ama kwa nini hakufanya mabadiliko kwa haraka. Yeye ndo anajua kinaga ubaga alikuwa anatafuta kitu gani katika mchezo wa leo. Mimi ninachoweza kusema tu kwamba vijana wetu wamecheza kwa ubora wao, lakini Azam na wenyewe walikuwa bora, hasa katika dakika za mwisho wameweza kutuadhibu. Ngoma imeisha 2-2. Mpira una uncertainty nyingi. Angeweza kufanya sabu na bado tukasema aliwahi kufanya sabu, yule alikuwa bado ana uwezo wa kucheza. Amechelewa kufanya sabu, ndio tunaweza kuangalia kwamba amechelewa kufanya sabu. Kwa yote ni mipango ya mwalimu ndiyo ambayo inaamua mechi iweje. Sisi kwetu wana Simba ni kupokea matokeo tuliyoyapata, hata kama yanaumiza kiasi gani, lakini tunayapokea na tunaendelea na mechi zijazo. Mwalimu huyu huyu sabu hizo hizo ambazo amekuwa akifanya aidha kwa kuwahi ama kwa kuchelewa katika mechi nyingine ndizo ambazo zimekuwa zikitupa ushindi. Kwa hiyo hii leo game plan yake pengine haikuenda sawa sawa, na kumbuka Shemaloni aliumia mwanzoni kabisa. Kwa hiyo ukifanya sabu kama hili lazima mwalimu uweze kureserve sabu nyingine unakuja kufanya kwa namna gani. Kwa yote mwalimu Fadlu amefanya kila kitu kinachowezekana. Lazima tuwape credits Azam FC ya kuweza kuchomoa, kwa sababu ukiangalia aliyekuja kusawazisha ni mchezaji ambaye ameingia kutoka kwenye mabadiliko.
Kuchomoa ametokea saba.
Maana yake ni kwamba mwalimu wao aliweza kuona ya kwamba huyu nikimuingiza na kwa namna Simba walivyo tunaweza tukanufaika. Kwa hiyo mwalimu alikuwa ahead akanufaika na jicho lake na hatimaye wamepata matokeo mazuri.